Mwambie Mungu asante kwa ajili ya familia yangu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya ibada. Hebu nenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu. Biblia inasema basi mshukuruni Bwana kabla mambo yote. Anza na dua na sala na kumshukuru Bwana. Hebu mshukuru Mungu kwa sababu uzima ulio nao ni yeye amekupa, afya ulio nayo ni yeye amekupa, kila kitu ulicho nacho ni yeye alikupa. Ulikuja huna kitu na leo una kitu, ni kwa sababu ya kwake. Hebu paza sauti mbele za Bwana, mshukuru Mungu wa neema, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Mshukuru Mungu. Kwenye shukrani kuna nguvu, kwenye shukrani kuna nguvu ya ajabu, kwenye shukrani kuna maongezeko. Mshukuru Mungu hata kwa magumu, hata mahali unapopita, mwambie Mungu asante. Siku ya jana nimeona rafiki yangu amepoteza maisha, rafiki yangu wa karibu kabisa ameondoka akiwa na umri bado mdogo. Wewe ni nani ambaye mpaka leo uko hai? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mwambie Mungu nakushukuru, mwambie Mungu asante. Shukuru Mungu, shukuru Mungu. Niko Rabasaka. Mungu tunakushukuru kwa maana fadhili zako ni za uwezo wetu, na ni Mungu neema yako ndio iliyotufunika. E Mungu wa neema, tumefika mpaka kwenye ibada. Wapo wengine Mungu wamelala, wapo hospitalini wengine Bwana hawajapata fursa ya kushiriki ibada, wanatamani wawekee mikono, wanatamani waingie kwenye ibada, lakini Mungu hajapata. Sisi ni kina nani kwa neema ya ajabu uliyotupa Bwana? Tukisema asante Bwana, maana Mungu umefanya, Mungu umetenda tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninakuja mbele zako. Ee Mungu wa neema, ninakushukuru kwa kuwa umefanya, umetenda tena Bwana kwa ajili yangu. Ninasema asante. Ninaomba unisamehe hata pale ambapo Bwana nimekukosea, nimetenda kinyume na mapenzi yako. Siku ya leo ninanyenyekea mbele zako, ninaomba Bwana unirehemu, unisamehe, nipe moyo wa kujishusha, nipe moyo wa unyenyekevu ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, niondolee kiburi. Ee Bwana, nisiwe na kiburi, niwe na moyo wa kupondeka, niwe na moyo wa kushuka tangu sasa. Ee Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tazama Bwana, ninakuomba, ninakuomba siku ya leo, tumebakiza miezi mitano iko mbele yetu. Ee Bwana, nipe neema ya kumaliza salama hii miezi iliyobaki, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho za uharibifu, kila roho za mauti zinazofuatilia maisha yangu siku ya leo, ninafunga hiyo milango wanayoitumia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nipe neema ya kumaliza salama hii miezi iliyobaki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, ninaukamata huu mwezi familia yangu, damu ya Yesu ikaniongoze kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya yaliandaliwa kwa ajili yangu na familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho inayojiinua kwenye maisha yangu, ee Bwana, roho ya balaa, roho ya nuksi, siku ya leo ninaikemea Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mzigo, ee Bwana, siku ya leo ninaomba nitoe. Hebu nenda mbele za Bwana, kataa roho inayojiinua juu yako. Hebu kataa dakika mbili, mwambie Bwana, ninatamani nimalize mwaka salama bila kuwa na magonjwa, bila kuwa na matewa. Unachoomba ndivyo utachopewa, unachoomba ndivyo utachopewa. Hebu muombe Bwana sasa, hebu muombe Bwana sasa kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo tunampiga shetani na mambo yake yote, tunampiga shetani na hata akili langu jina mbele za Asante Kristo, Mungu abariki. Hebu ongeza makofi mengi mengi kabisa. Wenye imani ya kutosha, hebu piga makofi. Tunampenda Yesu, hebu tupige makofi. Ondoa ustaarabu ukiwa kwenye ibada wewe. Ondoa ustaarabu ukiwa kwenye ibada. Nikikwambia mpigie Yesu makofi, piga makofi ya kueleweka. Natamani kusikia vigelegele kina mama mahali hapa. Nasikia tamani kusikia miluzi ya vijana. Hebu chapa shangilia Bwana aliyefanya leo, aliyekutoa toka Januari, amekuleta mpaka Agosti. Hebu chapa makofi. Haleluya. Amen. Asante sana, naomba tukae mtu wa Mungu. Ya kumshukuru Mungu sana kwa kunipa neema kuweza kushiriki ibada na nyinyi mahali hapa. Lakini pia nimshukuru baba mchungaji pamoja na ofisi yake na wazee wa kanisa kwa kunipa nafasi hii na washirika kwa ujumla. Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Thomas Mwakatobe, natokea usharika wa Buguruni, niko pale namtumikia Mungu mahali pale. Lakini pia Mungu amenipa neema na mke, nina mke sio wake. Amen. Maana kuna wengine wanawake wengi. Sasa sisi Wakristo haturuhusiwi kuwa wanawake wengi. Nina mke mmoja. Kama wanawake wawili watatu, yani hiyo roho ishindwe kabisa katika jina la Yesu. Ishindwe kabisa. Ukiondoka hapa na mimi kwa sababu nimesimama leo madhabahuni, kwa sababu Mungu amenipa neema hii, nikitamka neno maana yake litakuwa. Sasa kama una kimada ukienda huko leo utaumbuka. Utaumbuka my friend. Tena naomba kama utaenda guest, hiyo guest iungue na moto. Tena isiungue tu, ukimbie na boxer yako. Maana mahubiri mengine inabidi wewe magumu. Mtu anahubiri wewe badilika badilika, watu wengine wabadiliki. Sasa leo tunaagiza malaika wakufuatilie mpaka unakoenda. Utaumbuka. Bwana asifiwe sana. Na mke mmoja na watoto watatu. Mungu amenijalia hivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nimemwona rafiki yangu Joram. Joram nimesoma naye, classmate wangu, tumesoma wote chuo. Mbona anaendelea na kazi ya Mungu. Barikiwe sana rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuingie kwenye somo. Kichwa kinachosema ijue nguvu ya unyenyekevu. Ijue nguvu ya unyenyekevu. Ijue nguvu ya unyenyekevu. Kwenye unyenyekevu kuna nguvu ya ajabu sana ambayo Mungu huwa anaiachilia kwa wale ambao wanajishusha mbele zake. Kuna nguvu kubwa sana kwenye unyenyekevu. Kuna wakati unaweza usipokee kitu kwa sababu hauna unyenyekevu. Kuna wakati unaweza usimwone Mungu kwa sababu huna unyenyekevu. Okay, naomba nisome hiki kitabu cha Zaburi ya 51. Zaburi ya 51. Zaburi ya 51 mstari wa 16 na 17. Zaburi ya 51 mstari wa 16 na 17. Biblia inasema, maana upendezwi na dhabihu au ningeitoa. Wewe uridhii sadaka kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hautadharau. Mtumishi wa Mungu anaongea hivi. Kwa hiyo Mungu, dhabihu yako ya kwanza ambayo Mungu anaitaka, kwa tafsiri nyingine, sadaka yako ya kwanza ni kutoa moyo wako. Hiyo ndio sadaka yako ya kwanza, kabla ya kutoa sadaka nyingine ya fedha au mali. Kwa kitu cha kwanza, sadaka ya kwanza ambayo Mungu anaitaka kwa mwanadamu ni moyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio sadaka ya kwanza. Anasema moyo uliovunjika na kupondeka, he Mungu hautaudharau. Kwa hiyo Mungu anaweza kakataa sadaka ya mtu ambaye hana unyenyekevu ndani yake, hana kupondeka ndani yake. Mungu hapokei kwanza sadaka. Anataka uwe moyo kwanza, hata kama unatoa sadaka, anataka kwanza uwe moyo kwanza, unyenyekevu. Sadaka yako ya kwanza ianze moyo, alafu sadaka ya pili inafuata sadaka ya fedha au mali. Kwa kitu cha kwanza kabisa ambacho Mungu anakitazama kwa mwanadamu, anaangalia moyo. Na utaangalia watumishi wengi sana kwenye Biblia, wale ambao walifika mbali ni wale ambao walikuwa na moyo wa kushuka, moyo wa kupondeka. Tafuta habari ya Yusufu Kuna wakati Farao akasema tumpate wapi mtu mwenye roho bora kama huyu? Kwa sababu alikuwa na moyo wa kushuka, na matokeo yake akapata nafasi ya kuwa waziri mkuu ndani ya nchi ya Misri. Kwa hiyo ule unyenyekevu unaweza ukasababisha ukakuvuta au ukakupeleka mahali fulani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akishakupenda kuna mahali anaweza akakupeleka. Lakini kama unakuwa na kiburi ndani yako au huna roho ya kupondeka ndani yako, kuna mahali utakwama. Kuna mahali utakwama. Ndio maana tunaona kuna maombi, tunaomba maombi mengi sana. Tunamlilia Mungu sana. Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nipe. Lakini Mungu anaangalia moyo. Huyu mtu anayeomba nimpe. Kuna mwingine anaomba, niomba Mungu nipe niolewe, nipe niolewe, nipe niolewe, nipe. Lakini Mungu atakupaje uolewe wakati moyo wako bado na kiburi? Yaani unataka Mungu akupe alafu huyo mwanaume ukamtese, sio? Ndio. Yaani Mungu atoe chombo chake ambacho kimepondeka alafu akakupe wewe ambaye una kiburi. Haiwezi. Kwa kitu cha kwanza, moyo wa kushuka. Kuna watu wana kiburi bwana. Kuna walokole wana kiburi. Uzuri mimi nimekuwa kiongozi pia kwenye fellowship karibu miaka 8. Nimekuwa katibu wa fellowship ya jimbo la kati miaka 4, nikachaguliwa tena nikawa makamu mwenyekiti wa fellowship ngazi ya jimbo miaka 4. Kwa hiyo miaka 8. Kwa hiyo zile fellowship tumezitembelea sana. Utakuta viongozi kwa viongozi wanavyogombana. Yaani mwenyekiti au katibu wanatunishiana misuli. Kwamba wewe unajua neno, wewe hujui wewe. Yaani kuna wanajiuliza hawa watu wanamtumikia nani hawa? Kwa hiyo tulikuwa tunasuluhisha migogoro, lakini ukianza kuangalia kwamba huyu mmoja ana kiburi. Kumbuka kule kwetu kuna mdada mmoja tulipofanya uchaguzi, dada mmoja akaingia bwana. Kaiko kadada kembamba kweli kweli. Lakini kaika dada kitu cha ajabu. Sisi na miili yetu kidogo kaitusumbua roho. Yaani kaitutesa. Mpaka nikasema nikarudi kwa sababu nikasema Mungu, au tulikosea. Mbona Mungu tulikuomba huyu tukaingiaje hapa? Yaani kalikuwa nikakaidi, kalikuwa kaitugombanisha. Alo, yaani tuliteseka kwa muda mfupi, tuliteseka kuliko. Mimi nirudi madhabahu nikaanza kufunga, nikamwambia Mungu naomba tuondolee huyu mtu. Naomba Mungu tuondolee huyu mtu, hatutafika. Yaani yule binti ana kiburi sijai kuona. Lakini ukimkuta anapoomba, ele la baba basaka ya la bazeke ya la ele toka hapa wewe. Tuliomba kwa mzigo na ashukuru Mungu. Akasema si kwa nini nalisikia kwa mama, nikajua kazi ya Mungu imeanza. Nasikia kwa mama, si niende, si ne. Mwisho wa siku kaandika barua, mimi naona nihame tu. Nikasema Mungu asante. Ile barua nilipokea haraka haraka nikaiwesha kwa mchungaji huyu. Barua hii hapa mchungaji. Mchungaji akaanza naye kumtetea. Kwa nini asiendelee hata kugombea? Mchungaji kule mbali. Kumbe hajui kwamba yule tuna